Boy MK on the beat.
Story yangu, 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 story yangu ni ndefu. Tangu utoto mwangu niliteseka, niliteseka, nilipitia mengi, na ilikuwa mwaka wa 2000 tarehe 14 mwezi wa 4. Nyumbani kwetu tulikuwa masikini, hata shuleni hatukuweza enda. Wazazi wangu walikosa karo, hata shuleni niliacha kuenda. Na siku moja mida ya asubuhi, mtu mmoja alifika kwetu, akamweleza mama, una shida mingi mingi sana. Akamweleza mama, nataka mtoto wako moja, niende naye nimpeleke shule, niende naye nikamsomeshe. Nilipofika mambo yaligeuka, nikawa mfanyi kazi. Nilipelekwa kule Nairobi, kule Kitengela, niliteseka, nikajaribu kujiua. Ndugu yake mmoja akaniokoa, akanikanya, Risper, chunga sana, bado wewe ni mdogo sana. Manake ipo siku Mungu ana mipango zake. Manake ipo siku Mungu ana mipango zake. Story yangu, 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 story yangu ni ndefu. Siku moja nilipasua beseni, nikaitiwa polisi nishikwe. Alipofika akamwambia, wewe rudi tu, kazi imekwisha. Alikuwa amenichapa sana, hata kutembea singeweza. Ndugu yake alilia sana, akanambia mimi sina uwezo. Ndugu yake alilia sana, akanambia Risper, pole pole pole, ningekuwa na uwezo ningekupa pesa urudi kwenu, ila siwezi, siwezi, manake mimi bado mwanafunzi, siwezi, siwezi. Akasema yeye ni mwanafunzi. Story yangu, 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 story yangu ni ndefu. Hiyo wakati mimi niliteseka sana, hiyo wakati mimi niliteseka sana, niliteseka sana, mwenzenu niliteseka, niliteseka sana, mwenzenu niliteseka. Ewe si bora mami, ulinitesa sana. Ewe si bora mami, ulinitesa sana, ulinitesa sana, mina kuachia Mungu. Ulinitesa sana, mina kuachia Mungu.